Ni department tofauti za chama ambazo zimekuwa allocated space kutokana na mahitaji. Na first floor hii conference ya chini ina steps, kwa hiyo inakuja mpaka first floor, lakini vile vile tuna conference ndogo ya watu kama 150 hivi, na huku chini ndio huku ambako kuna conference hii pia ni double height. Na hizi ni ofisi zote za CCM ambazo ni mahitaji tofauti. Tukija juu, kipande hiki ni ofisi ya katibu mkuu ambayo pia atakuwa ni department zake, manaibu wako hapa na department tofauti za sheria ziko hapa. Na huku juu ni third na fourth floor, they are similar, na ni makamu wa mwenyekiti wa bara na makamu wa mwenyekiti wa Zanzibar watakuwa na ofisi zao upande huu, na huku ni supporting staff na department tofauti. Mwisho kabisa ndio kuna ofisi ya mwenyekiti ambayo hizi ofisi zote zina facilities za kuweza kufanya mikutano kidogo na kuweza kufanya consultation, waiting area, tea room, zina ni complete. Na hii itakuwa department vile vile tofauti ambazo zina matumizi tofauti ya CCM. Na juu kabisa tuna helipad. Helicopter inaweza ikaland in case ukuja kwa barabara au mtu yote hakuja, wageni hawakuja na kutumia barabara, wanaweza kuja na helicopter wakaland juu. Na kwa muonekano ndio huu. Hii ndio ile sehemu ya kuingia magari. Hii hapa ndio ile sehemu ambayo tunasema watu wanaweza, wananchi wanaweza wakakaa wakasubiri. Hapa ndio unaona vizuri. Hii ndio sehemu ambayo na hii ni double height, yani ni height kama 2 3. Kwa hiyo kuna conference, kuna exhibition room, kuna vyumba tofauti. Hizi ndio wings za pembeni za kusupport ambazo ni department tofauti za CCM ziko mbili. Kwa hiyo hiki kipande cha katikati hiki kikubwa ndio ambacho tutakuwa na viongozi ndani. Kwa ujumla naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, sasa tuelekee kwenye eneo ambalo limewekwa kwa ajili ya jiwe la msingi. Makamu Mwenyekiti.
Utulivu, utulivu.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, kitendo kinachofuata ni uzinduzi, kwa maana kuashiria uwekaji wa jiwe la msingi. Kwa hiyo nitahesabia 1 mpaka 3. 1, 2, 3.
Makofi mengi na vigelegele. CCM oye!
Jiwe la msingi jengo la ofisi makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM limewekwa na mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 28 mwezi wa 5 2025. CCM oye! Mwenyekiti, baada ya kuweka jiwe la msingi tutapata picha mbili. Nyuma yako wako wajumbe wa kamati kuu, na baada ya wajumbe wa kamati kuu watafuata picha na wajenzi wa jengo letu la makao makuu. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya picha, wajumbe wa kamati kuu na mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Picha ya pamoja. Tusogee. Tusogee. Tupate picha pamoja nzuri.
Naam, kinachoendelea sasa basi ni upigaji picha baada ya kufanyika kwa uwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Na picha ambayo unaiona hapo mbele yako basi imejumuisha wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na hii ni kuweka kumbukumbu. Na picha inayofuata basi hao ni wajenzi, na ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni wakandarasi washauri ambao watakwenda kusimamia ujenzi wa jengo hili. Na tumeambiwa tu kwamba jengo hili basi litakuwa na sifa zifuatazo. Ndani ya jengo hilo kutakuwa na ukumbi wa mikutano ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu wapatao 500, lakini vile vile kutakuwa na ukumbi mdogo, na ukumbi huo ambao wenyewe tumeambiwa kwamba pia utakuwa na sifa ya kuchukua watu 150. Lakini ndani ya ukumbi huu basi pia kutakuwa na mgahawa, lakini pia kutakuwa na eneo maalum kwa ajili ya maegesho ya magari, na kutakuwa na ofisi, na pia katika jengo hilo hilo kutakuwa na maktaba. Lakini pia kingine tunaambiwa kwamba ndani ya jengo hilo kwa juu basi pia kutakuwa na eneo maalum ambalo pia limetengwa kwa ajili ya kutua helikopta. Kwa hiyo helikopta zinaweza zikatua katika eneo hilo. Kwa hiyo nilikwambia mtazamaji wa TBC kwamba endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja ili uweze kufahamu jengo hili lina upekee upi, na tayari pasi na shaka umeupata upekee huo.
Mali za Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana.
Karibuni wajumbe wa Baraza la Wadhamini wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya picha.
Naam, na picha inayofuata basi hii ni ya kundi maalum. Hawa ni wajumbe wa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, ndio ambao ilikuwa zamu yao kwa ajili ya kupata picha hiyo muhimu kabisa kwa ajili ya kuweka kumbukumbu hii muhimu ambayo inafanyika hii leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025.